Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante.
Okay. Naam, I hope mzima wa afya tena afya tele, na hii ni Jidy Online TV. Naam, tumeweza kushuhudia mambo kama haya au maswala kama haya katika zoezi zima la uchimbaji wa kaburi. Yanaweza yakatokea mambo mengi ya kushangaza, kustajabisha. Miongoni mwa mambo hayo yakawaacha watu na maswali. Naam, nikushukuru ambaye usha subscribe, lakini pia kama bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kuwa umesubscribe. Asante. Naam, story kubwa ambayo imeweza kutrendi leo ni katika swala zima ama zoezi zima la uchimbaji wa kaburi la aliyekuwa mdogo wake Kanumba na anayefahamika kwa jina la Seth Bosco, ambaye hivi karibuni ama majuzi tu au majana naweza kusema ametutoka, na hii ni baada ya yeye kuwa anasumbuliwa na baada ya kuwa amefanyiwa operation ya uti wa mgongo. Naam, katika swala zima la uchimbaji ama zoezi zima la uchimbaji wa kaburi, kitu ambacho kimeweza kutokea ni wale vijana waliokuwa wanaandaa lile kaburi wakawa kama wanataniana hivi kwamba da, siamini kwamba mtu ambaye tulitarajia aje awe nyota na atushikie chance ambayo tulikuwa tunaitarajia sisi ametutoka tena. Lakini issue nyingine ambayo imeweza ku trend ni uchelewaji katika zoezi zima la uandaji wa kaburi la Seth Bosco ambalo limeweza kuchukua takribani dakika 50 na ushie hivi. Ni swala ambalo kidogo limekuwa tofauti hivi na watu wengi wameweza kulizungumzia kwamba ni kitu gani kinaendelea hapo na ni nini kinaendelea, kwa nini kaburi la mwana mwigizaji Seth Bosco litumie muda mrefu hivi. Lakini watu wengi walikuwa na maoni yao tofauti, lakini nikasema issue hii nikusogezee ukiwa kama mda wangu wa nguvu, ili nawe uweze kunipa maoni yako na tuweze kubadilishana tu maoni. Hivi ni kitu gani kinatokea endapo mtu kaburi lake linachukua muda kuchimbwa? Nami sina la ziada tu zaidi ya hilo. Asante.